Lakini hiyo story ya Mbuzi Gang imeachana, FATHERMOH ndio alianza, imalize tu saa hii.
Wa, FATHERMOH kumbe ndio ulianza story ya Mbuzi Gang kuachana. Aliwatoka nini?
Acha niseme.
Eh.
Hizo chemichemi za uongo za jaba ndo tingiza ubongo.
Story.
Mbuzi Gang, mbuzi ndo rende.
But Strong
Msipanic, watu wasipanic.
au sio?
Rama K Online.
Eh bana, ladies and gentlemen, tumefanikiwa kutana na Mbuzi Gang, sehemu ya Mbuzi Gang bana, mbuzi mmoja kushoto, mbuzi mwingine kulia, si ndio? Haya shikaji kwanza wametoka stage na wafanya kitu kikubwa sana, sijui nianzie wapi. Stage mmeua jamaa, mmeua ujue. Nataka nijue preparation yenu inakuwagaje kabla mjaingia stage in terms of how you people coordinate kabla mjue kabisa hii show tunaua. FATHERMOH, tuanze naye bana.
Maombi, ukora
Ehe. Ehe.
na karibu niseme na kauchawi kidogo. Hiyo lakini as in tuseme tu ni kujiamini, as in nini kazi. Sasa ni kujiaminia tu.
Ehe. Ehe. Naambiwa ni maombi tu, alafu kujipanga kwa sana. We binafsi katika kujipanga kuingia stage, we unahitaji nini?
Nahitaji mbogi yangu.
Mbogi tu ikiwe fresh.
Tushajua Mbuzi Gang sina wabaya, mnajua.
Ehe.
So anytime kwa stage si huwa.
You guys mmekuwa sijasema, siwezi sema mmekuwa separate, lakini kuna there is a way ambavyo Mbuzi Gang haijakuwa mbuzi ambayo tulikuwa tumeanza nayo toka mwanzo bana. Geoffrey tulikuwa namuona huko kando, FATHERMOH ma hits pia huko kando, yani kila mtu anapiga hits zake kando, lakini of course juzi mmekutana. Nini ambacho kilikuwa kimeweka kando kidogo? It was labda a mutual agreement ama ilitokea tu by default? Hey, FATHERMOH umekimbia hiyo eh?
Kila msee sauti.
Pole.
Kila msee ni mnoma. So ukitoa ngoma yako we toa, si we don't mind. Lakini hiyo story ya Mbuzi Gang imeachana, FATHERMOH ndio alianza, imalize tu saa hii.
Wa, FATHERMOH kumbe ndio ulianza story ya Mbuzi Gang kuachana. Aliwatoka nini?
Acha niseme.
Eh.
Hizo chemichemi za uongo za jaba ndo tingiza ubongo.
Story.
Mbuzi Gang, mbuzi ndo rende.
But Strong
Msipanic, watu wasipanic.
au sio? FATHERMOH naambia kwamba you are one of the guys ambao unatengeneza hits. Si, na ni ukweli by the way. Sasa hivi FATHERMOH akikanyaga kwenye collab yako imeenda, upende usipende, hata kama huko unaitaka. Natamani kuna watu streets zilikuwa nasema kwamba FATHERMOH sasa kumpata ni expensive mzee, mpaka kufanya naye collab, huyu jamani hitmaker bana, so lazima umjenge fresh. Kuna ukweli hapo? Gharama zimepanda, bei imepanda, uko na pesa kushinda babangu.
Hiyo pande ya niko na pesa kushinda babako ni ukweli, lakini as in no joke like,
Ehe.
shida ni mi kupatikana ndo ngumu juu as in nimekuwa si busy sana cha watu wasione nikaa, lakini nimekuwa up and down, up and down.
Busy. Ehe. Ehe.
Sa wase walikuwa wamekuwa wakinitafuta, alafu unajua nilikuwa na change of management.
Oho.
Sa wase wamekuwa wakinitafuta on party hiyo time, but sasa niko.
Change of management ni very important mzee. Management ya kwanza mlizinguana ilikuwa kwaje na the new management pia ikoje sasa? Wewe ndio umesema change of management. Kuna change of management, si ndio? But I think that explains why mbuzi kidogo kulikuwa kama me separate, si ndio?
Hapana, cheki Mbuzi Gang.
Okay. Ehe. Ongelea management tafadhali.
Mbuzi Gang, Mbuzi Gang ni Mbuzi Gang.
Ehe.
Mbuzi Gang iko na management D.
Ehe.
I foolish different, FATHERMOH different.
Ehe.
Tuko different. So management ya Mo vile ilishuka, ili change, ni juu bei ilipanda, bei ilipanda.
Ehe.
So cheki yenyewe ndio. FATHERMOH ni mrea sana.
Ehe.
But saa kama unamdai unajua every song atadu ni hit.
Of course.
So usipofika bei pia mazee hapo kuna issue. Lakini kwa Mbuzi Gang si hatufikangi bei.
Eh.
Ni tuende studio. But for now watu wanajua tumeachana lakini
Hiyo part ya kuachana mnanikatalia kabisa, mniambii. Tuongelee hii management. I'm so interested by the way. The previous management and the current management. Mpaka FATHERMOH utoke the previous management, ulitoka, mlikosana, kila mtu akapart ways. How was it? Yani kuachana kwenu kulikuwa kwaje? Ama ilikuwa tu a mutual agreement like tumefanya kazi hii imetosha, all the best?
Naweza sema ni growth.
Uh-huh.
As in tuko sawa, hakuna issue. As in ni growth tu.
As in, ni ile design umegrow mahali fulani yenye huo manager ulikuwa nayo haezi mkono yake haizi fika places zingine, unaona eh.
Mhm. Ehe. Same fulani ya. Mhm.
Sa lazima as in ile kuchange ile design unatafuta, naweza semaje, ni ile growth tu, as in growth ndio imechange.
Ehe.
Nilipata as in a professional or as in mse anajua nini, juu unajua ukianza mziki lazima uweke manager mwenye ule mse mwenye atakuwa na kuongelea, mwenye atakuwa na kusaidia.
Mhm. Mhm.
But mziki is not all about mse kukuongelea.
Mhm.
It's all about kujua music industry, kujua kuongelea, kujua as in kujua kukuwa na connections na wasee in depth.
Mhm. Mhm. Okay.
Hakuna issue na changing the management.
Ehe.
Me and my former manager, we are good.
Mhm.
Yeah, we are good.
Nimefurahia the fact that umesema kwamba ni issue na growth, yani unataka upige hatua uende hatua nyingine. Ulisikika siku nyingine ukisema kwamba Bahati ya support bana wasanii wengine. Nataka kujua toka hiyo siku umetoa hiyo kauli, hajafanikiwa kujibu, lakini sijui kama mmefanikiwa kukutana na Bahati kivyote vile ama kuongea naye kivyote vile baada ya hii issue, mkajua kama mko fresh ama aliichukulia kwa ubaya.
Me, I swear na respect Bahati wholeheartedly.
Mhm.
Namrespect mbaya. Juu mjamaa ako busy, ako umse ako kazi.
Mm.
Ako kazi. Lakini saa shida ni sikuwa na hiyo issue before and after, as in the moment ali mention sijui wasanii tuungane,
Mm. Ikakuhit.
Ai, kidogo
Hapana.
unatung'ora nini, unaona?
Eh.
Juu ukienda kwa page ya Bahati, si page yake, hakuna siku utaipata Bahati amfanya kazi na mtu mwingine wa Kenya yenye huo mtu mwingine amepost, hata watu wa nje.
Mm. Ni nje tu. Eh.
Sasa akisema ati wa Kenya tu amefanya Bahati kwa page yake amefanya kazi na watu wengi. Amefanya kazi na watu wengi, Mbogi Genje, Ethic, wenye sasa as in wenye wako wanakam.
Ehe.
Mbogi Genje, Ethic, amefanya kazi na Saru, bla bla bla, unaona, as in, but hautoona Saru na Bahati.
Wow. Eh. Ehe.
Mi sitaki a respond. Mi tu niliboeka ye kusema hivyo na yeye haezi fanya otherwise.
Mhm. Mhm.
Hadi Willy Paul sijui hiyo ni lakini unajua kila mtu ako na strategy yake. Sana mrespect juu ile maybe hiyo ni strategy yake.
Mhm.
As in yake akifanya ngoma na mtu na ikue hit ni ikue pande yake. But ye ku state ati Wakenya tuungani ama nini,
Hawachi. Au sio?
ndio, as in, sijui kata jibu ama hata waijibu hiyo ni ya haidhuru.
Haidhuru. Eh.
But as in ndo wani prove wrong.
Eh.
Mi niko na ngoma,
Hapana. Ehe.
nataka verse ya Bahati na mi ndo ni post.
Eh. Ehe.
Hivyo ndo anaweza nijibu peke yake.
Mambo mengine Mhm.
Willy Paul pia niko na ngoma nahitaji verse yake, mi ndo ni post.
Mhm. Mhm. Okay.
Hivyo tu.
Noma sana. Jofes.
Jofes ako mbali.
Akili zako zinaruka kidogo. Aipolish, nikuulize kitu kimoja. Na sijui mbona mmemwacha ule jamaa huko na angekuwa hapa. Kulikuwepo, okay, sitaki niende nipige kona nyingi. Are you guys working with the black market mpaka saizi?
Black Market ndio ilitutoa.
Ehe.
Black Market ndio imetoa wasanii wengi.
Ehe.
Tuko pamoja Black Market.
Ehe.
Hatujaitoka tubanduki.
Tutasema kwamba wana percentage kubwa sana kwa growth yenu na career yenu ni general.
Wametusaidia because tumekuwa na Black Market for like kitu 2 years before tuwa hit song.
Sana. Ehe.
Bado walispend around 500 to 1 million on us without hits.
Mm. Eh.
Ndio tukaanza kutoa hits. So si hatuwezi hepa BMR, una get.
Mkawavumilia. Mhm.
Hao ndio wamekaa wakienda njua watoi ngoma.
Okay.
Ka utoi ngoma kina Silas wote njua watoi ngoma.
Ehe.
So utaanza kusema lebo lebo na mtoi ngoma maumbwa. Una get.
So, ehe.
Angalia sahi Ochunglo walisign juzi.
Ehe.
Na Ochunglo wametoa ngoma mbaya na itakula because kuna consistency.
Mhm.
Ukiwa kwa lebo ni kaa deni.
Lebo ikispend 10M on you, lazima urudishe hiyo do. Una get eh.
So wengi ambao wanalalamika tuseme kwamba ni kazi ya watoi ndio maana wanalalamika.
Ni kazi ya watoi.
Yeah. So wewe binafsi ukiombea kwamba ukae na black market for the next 10 years bado are you okay?
Mimi sahii mi ni upcoming.
Ehe. Kwa hivyo
Mi Kai Foolish ni upcoming. Mi ni star kwa Mbuzi Gang but Kai Foolish najichukulia ka upcoming. Na nataka kuprove hawa say wrong. Naanza kutoa mabanga watu watachizi.
Au sio?
Watu watachizi. Na hiyo story ya Bahati ni
By the way, hebu tuambie.
Bahati, hakuna mtu featuring Bahati, ni Bahati featuring.
Mtu fulani yeye anataka watu lakini hataki watu kwake.
So hata acha tumiao hizo gang zingine, lakini Mbuzi Gang mazee mbali ka mbali.
Bahati ni mselfish.
Sisemi ni mselfish, maybe ni strategy yake. Lakini apeani collabo, mi nadai kuona hata kama si Mbuzi Gang, FATHERMOH featuring Bahati, Khaligraph featuring Bahati, hakuna kitu mtu ameficha Bahati.
Hajaipenda.
So sijui ni bahati mbaya ama, lakini cheki akuje ka haezi come. Pia haiwezi kuwa Mbuzi ati Bahati featuring Mbuzi Gang. Haiwezi.
Okay. Kulikuwa na story nyinyi mlitoka kama group, kulikuwa na Mbuzi Gang, alafu kuna kina Ethic on the other side, Silas wako kule pia. Sasa hivi naambiwa kwamba Ethic wanarudi, lakini Reckless hatakuwa mzee. Haya ni jamaa ambao mmefanya nao kazi, ni jamaa ambao mnaona kitu ambacho wanakifanya. Personally, yani hebu ongea kama shabiki wa Ethic. Of course you are a friend, msanii mwenzao, lakini pia bado unaweza ukawa ni shabiki. Wakirudi bila Reckless, hiyo group unaionaje?
Mambo yao hiyo.
Wapambane wenyewe.
Mambo yao hiyo.
Wapambane.
Reckless na Mbuzi Gang ni different groups, ziko sana zinarudiana. So reason Reckless alitoka si hatujui. Reason Mbuzi Gang tukilose FATHERMOH lazima tutamuuliza tumekosea wapi, ni aje, kunaendaje.
Wanaendaje?
Lakini hiyo story ati Mbuzi Gang tuliachana, hiyo ni chemchemi za uongo.
Bana, nataka tumalizie malizie, tumeongea sana. Mbuzi Gang, now that you guys are back like you said, alafu umesema ngoma zinakuja nyingi nyingi sana. Hizi ngoma zinakuja kama EP, zinakuja kama album ama ni one by one, moja moja?
Tukifanya day tumeshoot Miondoko, tulikuwa tumeshoot video ikapotea, so tukapata hizo footage ndio tuna shoot. So hiyo video tulishoot like a one year ago ndio tunatoka kwanza, lakini tuko na ngoma kaa 10 za kuwachokesha. FATHERMOH single uko na ngapi? FATHERMOH ako na single ngapi? Muulize, ako na single kibao. Mimi nikianza industry inakufa. Joe Face ametoa ngoma, kuna fala fulani hapo ime pull down ngoma juu ati inaitwa Confirmed na yake inaitwa Confirmed. So pia yeye ajidudu, lakini mazee Mbuzi Gang is here to stay for the next 10 20 years.
Au sio?
Hakuna mtu atatufikia hii Kenya. Group zote zikidedi, Mbuzi Gang jueni tuko pamoja tu.
Okay, bana FATHERMOH, Coke Studio Africa iko hapa sasa hivi 2023. Kuna wasanii ambao Willy Paul alisikika akisema kwamba Khaligraph kuwa Coke Studio ni kama kulikuwa na upendeleo fulani on your side. Kumiss ama kosa kuwa kwa Coke Studio inakusumbua in any way?
Zi. Hapana. Mimi nikakuwa kwa Coke Studio naweza appreciate sana. But semekaja nichagua, mimi najuanga. As in tumeimba shamra shamra tangu 20.
2020.
Lakini vitu mob zimehappen hii mwaka. Maybe Coke Studio tunaita 2030, 2040.
Ko sawa.
Mimi siku yangu ikifika ni hivyo. As in mi si going against energy ama kitu dunia itanitupia. Mimi nagona saa hii. Kitu siku ataona nafaa kukua hapo, mimi nita appreciate.
Okay. Bana, thank you so much for your time manze. Mbuzi Gang, you are doing great manze. Tuta.
Mbuzi Gang tuko na watu wengi wenye tunajua na hits zote zinapitia kwa streets zenu. Jua Mbuzi Gang tumeinspire.
Au sio? Bana.
The biggest song Kenya sahii Kuna Kuna.
Our homie Vic West. So ndio nasema Mbuzi Gang, kitu nawacha tu nao ni Mbuzi Gang.
Au sio?
Mbuzi ndio rende. Unaget? Hizo rende zingine zikiachana, mbuzi ndio rende. We here to stay mazee.
Washasema tayari kwamba mbuzi ndo rende.